Tell me the snares of the last day events according to the great controversy.
Katika nyakati za mwisho mitego hiyo iko katika mbinu tatu. Ya kwanza ni katika mlo. Yaani shetani ameteka watu kwamba bora inaitwa chakula, bora inaingia kwa mdomo, inalika, na hawajui madhara ili nayo katika akili. Na unajua Mungu anaponena ananena kupitia kwa akili, na unachokula ndio inatengeneza damu, na damu inaenda kwa akili. Kwa hivyo hiyo ni sehemu moja. Ndio maana mfano mzuri, angalia Sodoma na Gomora. Tunaambiwa walikuwa na chakula tele, wakala pasipo kiasi. Na kwa sababu hiyo hata mwili ikaanza kukosa fikira sawa, yaani mwili ikaanza kuwatawala, akili ikaondolewa. Jaribu la pili ni udanganyifu wa anasa na mali za dunia. Shetani ameweka fikira kwamba saa hii lazima ujitafutie. Na sijasema kwamba kujitafutia ni mbaya. Yaani kujitafutia kumetawala akili, tukaacha Mungu nyuma, ambaye anasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, mengine atafanya nini?
na vyote
Sasa shetani ametani vitu kwa Kiswahili naita kitantuariki, kichwa chini miguu juu. Mungu anasema tafuta ufalme kwanza, shetani anasema hapana, tafuteni kwanza hizi, ufalme utakuja baadaye. Na mitego mingine, na kuna kitu inaitwa compromise. Yaani ili tulete dunia kwa Mungu tufanane nayo.
Ndio tuwabadilishe.
Hatari kubwa. Yaani sasa tuvae wanavyovaa, tuongee wanavyoongea. Na hiyo sasa ni hatari shetani ame. Kwa hali hiyo nilisoma Roho Nabii inasema kama unafikiria kupatana na kuiga dunia utaileta kwa Mungu, imechukua kanisa duniani.